Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Tunaendelea na vitenzi mbalimbali, namna ya kuandika maneno ya lugha ya Kiarabu na maana zake. Kwanza tuna neno akala. A, ka, akala. Akala maana yake alikula, alikula, alikula maana yake ni kitenzi kilichopita. Akala. Na sasa kama ni kitenzi cha sasa hivi, sasa yeye alikula, yeye alikula, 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 akala, alikula, akala, alikula. Sasa kama unataka kusema anakula sasa, yani maana yake kitenzi cha sasa, sasa anakula, tutasemaje? Anakula, tutasema yakulu, ya, ya, yakulu, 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 maana yake ya, yakulu, maana yake kuna ya iko hapa, alafu kuna ka iko hivi, alafu hivi, alafu yakulu, yakulu, alikula, anakula, alikula, anakula, akala, akala, yakulu, akala, alikula, yakulu, anakula. Kwa hiyo kwenye vitenzi vya kila siku yeye ni ya, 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 tutaviona kwa undani. Kitenzi kingine ambacho tunapaswa kukifahamu ni kitenzi hiki amri. Amri, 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 amri. Amri ni kusema hii ni amari, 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 yani unamkomandi mtu amari, kama amru unamwamrisha. Sasa kama ni kitenzi kilichopita unasema amari, lakini kama ni kitenzi cha sasa au kitendo cha sasa ni ya yamru, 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 ya, yamru, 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 manake kumwamuru. Kwa hiyo amari kitenzi kilichopita kama vile tulivyokuwa akala, halafu yamri, yamri maana yake ni kitenzi cha sasa, yamri. Akala tusema alikula. Amari maana yake ameamrisha, ameamrisha, ameamrisha au aliamrisha, aliamrisha, amrisha ni ara. Yamuru, yamuru maana yake ni muda huo sasa. Yamuru, amrisha sasa. Hii ni amari wakati uliopita, yamuru wakati uliopo. Kitenzi cha tatu ambacho leo hii tunakuja kutazama ni badaa, ni badaa, badaa au ya badaa, ba, badaa, yabdau, badaa, badaa, Badaa. Badaa ni kuanza, kustart, to begin. Badaa, kuanza. Badaa. Kwa hiyo tumeona badaa ni kuanza. Yabdau, anaanza. Yabdau. Kwa hiyo tuandike vizuri tuweze kuelewa vizuri sana. Kwa hiyo tumesema tuna vitenzi akala, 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 alikula, alikula. Sema yakulu, yakulu, anakula, anakula, yakulu, anakula yeye. Nani? Amina, yakulu, anakula yeye nani? Labda Simoni, Ali au Muhammadu au Josefu, Yusufu. Alafu tunaona tendo jingine ni amri, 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 amari. Amari maana yake ni amrisha, amrisha, amari, amari, amrisha, wakati uliopita. Sasa kama ni wakati uliopo ni ya amru, wakati uliopo ya amru, ya amru, ya amru, yani amrisha. Sasa hii ni kitenzi cha kila siku, au tuseme ya amru, wakati uliopo, ya amru, huwa ya amru. Simon ya amru, Simon ameamrisha. Mudaris, labda talib ya amru, mwanafunzi ameamrisha. Labda aba, ab ya amru, baba ameamrisha kitu fulani. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, somo letu la leo tuishie hapo katika vitenzi vichache. Subscribe, share, comment. Ahlan wa sahlan.